Mashabiki wa timu ya Township Rollers ya Botswana wameanza kuizungumza timu ya Yanga kuelekea mchezo wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo timu hiyo imepangwa kucheza dhidi ya Young Africans ya Dar es Salaam, mabingwa wa kihistoria katika nchi ya Tanzania, huku wenyewe huko Botswana wakikiri kwamba Tanzania, timu ya Yanga kutoka Tanzania ni moja kati ya timu kubwa. Sport Leo imezungumza na mwanadada Mbotswana Ogbona Onechikanda kuhusiana na kuelekea mchezo huo.
The Roller fans, they know that Yanga is also a big team from Tanzania, and they were saying that the guys will be meeting again.
Mashabiki wa Rollers wanafahamu kwamba Yanga ni timu kubwa kutoka Tanzania na wamesema kwamba mabwana wanakutana tena, ikiwa na maana kwamba Yanga watakuja na nguvu kubwa sana kukutana na Township Rollers.
So which means that Yanga is going to come with the full force now to face Township Rollers.
Na sasa tena ni marafiki na wanafurahi kwa kusema wow, wanapenda kuona marafiki wanaenda kufanya nini uwanjani.
Now that again they are friends, they were happy to say, wow, we're going to see friends, how they're going to make it on the pitch now.
Kwa hiyo wanafurahi kuhusu hili, wanafurahi sana.
So they're so happy about it. They are so happy.
Haya, Obona Onechikanda, mwanadada huyo raia wa Botswana. Lakini Obona Onechikanda, hebu tuambie wewe binafsi unautizamaje mchezo huu ambapo utakumbuka Yanga walifungwa na timu ya Township Rollers katika michuano ya klabu bingwa mara ya mwisho hapo hapo katika uwanja wa Taifa katika jiji la Gaborone huko Botswana. Wewe mwenyewe unauzungumziaje mchezo wenyewe na utakuwa ni wa aina gani hasa ukitizama maandalizi ya timu ya Township Rollers ukilinganisha na timu ya Yanga?
Looking at the coach, whether we bring something new. What I know about Rollers, we've got new players. We also have Rollers has been playing friendly games with the international teams like Simba from your country.
Ukiangalia kocha pengine ametuletea kitu kipya. Maana kitu ambacho nafahamu kuhusu Rollers, wamepata wachezaji wapya, lakini pia wamecheza michezo ya kirafiki dhidi ya timu za kimataifa kama vile Simba ambao wanatoka nchini kwenu na walitoka sare ya bao 1-1.
They drew 1-1 last week, and they played with Kaizer Chiefs from South Africa. They beat it 2-1, and they played another team there in South Africa, and they played with Kaizer Chiefs from South Africa.
Lakini pia walicheza na Kaizer Chiefs ya nchini Afrika Kusini na kushinda bao 2-1. Na pia walicheza mechi nyingine ya kirafiki huko Afrika Kusini na wakashinda.
They beat it 2-1, and they played another team there in South Africa.
Kwa hiyo siwezi kusema mengi kuhusu Rollers, lakini nachojua ni kwamba Yanga na Rollers ni marafiki.
They won. So really, I can't say much about Rollers, but what I know that is that Yanga and Rollers are friends.
Hivyo sijui nini watafanya wakikutana mwezi huu, lakini kila la heri kwa timu itakayoshinda.
I don't know what friends will do when they meet on August. All the best to the winning team.
Aya, yeye mwenyewe hataki kufungamana na timu yoyote, anakiri kwamba mashabiki huko wanaizungumzia timu ya Yanga kuelekea katika mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika, lakini anasema all the best kwa timu yoyote itakayoshinda, akisubiri tu kuona mtanange safi. Wakati huo Yanga wakiendelea kujiwinda kuelekea michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, wenyewe wakiwa kambini huko Morogoro na kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku jana wakifanya usajili wao wa mwisho katika kuboresha zaidi safu yao ya ushambuliaji kuelekea katika msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara na michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Turejee.